I say, mna muda gani ya katika urafiki wenu na Lulu mpaka sasa?
Toka 2012.
Who is Lulu kwako?
Rafiki, ndugu, mdogo, yani ni mtu wangu wa karibu. Yeah.
Tabia gani ambayo inakuvutia sana juu ya Lulu?
Katika kushikamana. Ni mtu ambaye yani yupo katika kila tukio ambalo nitakalomhitaji au nitakalokuwa ananihitaji, yani tuko hivyo.
Nimeona kama una pete kidoleni.
Niko single.
Ah. Hebu nyanyua hivi au ni pete ya urembo hiyo? Ah, ni urembo.
Urembo.
Lakini umeshawahi kupendwa?
Eh?
Umeshawahi kupendwa?
Ngoja niwaulize. Wao watajibu.
Eti ameshawahi kupendwa? Ah. Lakini yeye tu. Yeye tu. Huenda sasa hivi tungekuwa tuna jambo lingine. Una nini cha kumwambia shemeji yako na rafiki yako Lulu hapo?
On the mic, MC Kato Kisha.
Mimi nawapenda. Waendelee kupendana, washikamane, wawe pamoja katika kila jambo, kila hali, wavumiliane. Hakuna kilichokuwa kirahisi. Maisha siku zote kuna kupanda, kuna kushuka, lakini kuongea, kusikilizana, kuwa katika kila kitu pamoja, kile kinajenga familia. Iko ndo nachoishi.
Amen. Anaonekana Lulu ni mshikaji wako sana. Mmeshawahi kulia pamoja?
Tulishawahi
Mmeshawahi kulia? Mmeshawahi kulia pamoja?
sana tu.
Ni moment gani iliwaliza pamoja?
Okay. Nakumbuka kuna moment moja, shemeji samani, lakini utanisamee kwa leo tu. Alafu usimwambie Lulu asije kwangu kwa hili, sawa? Nilikuwa nyumbani kwa kama asubuhi asubuhi, Lulu akaja nyumbani kwetu. Alivyokuja, yani namjua akiwa yuko vizuri na akiwa yuko vizuri, huwa namjua. Kwa hiyo kafika, naona yani kabisa, ikabidi nimuulize vipi, kuna nini? Akawa analia, imekuwaje?
On the mic, MC Kato Kisha.
Mimi naogopa huko unakwenda.
Imekuwaje? Ikabidi aniambie kwamba bwana kakuta something ambacho sicho, alafu mimi sasa ndo best friend. Jamani, yule alipokuwepo kule nilichamba mimi jamani. Rafiki nilishika uhusika kokote aliko na ashindwe. Leo nimeshinda mimi.
Amen.
Hongera
Amen sana. Naomba hiyo story tuifunike humo humo. Asante sana. Na mmeshawahi kucheka sana pamoja?
sana.
Moment gani iliwaleta pamoja katika furaha isiyo kifani?
Momenti ziko nyingi. Yeah, ziko nyingi. Sasa siwezi nikazitaja zote zote zote, lakini ziko nyingi.
Moja, mbili.
Hiyo hapana. Ziko nyingi, siwezi nikazitaja, ila ziko nyingi tu ambazo tunafurahi pamoja. Yeah.
Na neno moja kwa, amekuwa rafiki yako kwa muda mrefu, neno moja kwa baba na familia ya Kanuti ambao wamemlea rafiki yako.
Kwa baba, nitamwambia nini? Amuombee tu mwanae anakoenda, basi akawe, yani akawe binti mzuri, akakifanye chote ambacho yeye aliongea naye. Najua kwa miaka yote aliongea vingi sana, na mpaka hatua anamleta mwenzie nyumbani, basi kuna alivyoongea naye. Kwa hiyo aendelee tu kumwombea.
On the mic, MC Kato Kisha.
Amen. Asante sana.
Amen.
Asante sana dada Zai.
Haya, tunamalizia meza moja ya mwisho. Hebu nipeleke kwa mdogo wako, naye anaweza akawa na neno naye leo.
On s'est croisés près de Matignon et Cupidon n'a pas dit non. J'ai fait la moitié du chemin, un peu comme le pont d'Avignon.
Habari yako?
Salama.
Kwa majina waitwa nani?
Naitwa Nurin Kanuti.
Nurin Kanuti. Last born kabisa. Last born anaondoka dada yako hivyo. Unajisikiaje leo? Yaani mimi natamani nijue hivi last born waga wanajisikiaje kwenye sherehe kama hii ambayo dada anaondoka?
Yaani kusema za ukweli.
Sogeza karibu kidogo.
Yaani kusema za ukweli. Nina furaha sana sana. Nitamisi sana. Tokea mama alivyofariki. She's like a mother to me.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tokea nipo mdogo. Amenilea, yani
C'est l'amour avant tout, et c'est l'amour qui grandit, et c'est l'amour qui rend fou.
Yani in short hivyo nitamisi sana. Sana.
Neno moja kwa shemeji yako.
Umtunze dadangu. Umtunze vizuri.
Amina.
Na umpende vizuri. Sababu she's everything to me.
Katika maisha yenu ya dada na mdogo wake, ni moment ipi ambayo unaimisi sana ama unaikumbuka sana?
On the mic, MC Kato Kisha.
Actually, Lulu, she's a vibe. Yani ukikaa naye, yani hauwezi kuboreka. She's sweet. She's a vibe, yani niseme. Ana upendo. She's caring. Yeah.
Basi mpatie hagi la kumwaga hapo dada. Mpatie hagi dada. Hagi la shemeji pia.
MC Kato Kisha baby.